Operate in faith, you are provoking the favor of the Lord. Kila wakati unapotembea katika imani, una provoke kibali cha Mungu. Kwa hiyo Mungu hashushi favor mpaka ameiona imani. Favor goes with faith. Where there is faith, there is favor. So when you are praying for favor, you must know, I must have enough faith to attract this favor. Imani inazaa kibali. Why is it necessary for us to build our faith? It's because our faith is the one who will put us places where we don't deserve. Vitu viwili vikubwa vilivyowatajirisha wazee wa imani wa zamani, kibali na divine solution ambayo imezaliwa by wisdom. So two things that made them rich: favor and wisdom. How do I get favor? Faith. How do I get wisdom? Prayer. So the more wise I become, I produce solution with my wisdom. Hekima sio kuongea kwa utaratibu. Hekima ni kutoa technical know-how kwenye jamii ya mtu, kwenye changamoto ya mtu. In every challenge there is money. In every problem there is money. You are rewarded by the challenge you solve. You are not rewarded because they feel pity on you. Unakuwa rewarded kulingana na tatizo unalolitatua kwenye jamii. Mshahara wako unafanana na kile unachokitatua. The day tutakuongezea majukumu ya kutatua, tunakuongezea na hela pia. Billionaires wote duniani leo hii, nazungumzia billionaires in dollar walioandikwa, is solving a problem somewhere. So I can only be rich financially by solving a problem or by favor of the Lord. Hao watu wamewezaje kusolve matatizo ya jamii zetu? They foresee the future. They could see kesho ina shida gani, and they take hold of solutions now. Do you know there is a spirit is called spirit of wisdom? Kila kuingia kwenye tatizo, wow, you have a solution. For us to survive in the next generation, we need the spirit of wisdom, where people don't want you, but they want your wisdom. They don't really want you. Wanakuona kabisa umeshazeeka, umeshachoka, haufai kwenye game, but they say, kwa akili ile tumpate wapi mtu kama huyu ambaye roho wa Mungu.
Yes. Yes.
Do you think what was that? The spirit of excellence and wisdom was upon Joseph. The spirit of excellence and wisdom was in Daniel to the extent mfalme hawataki, wako kwenye nchi ambayo ni watumwa, kwenye taifa lile hawatakiwi, lakini you cannot shut down the man full of answers. Pastor, uniombee, kazini wananipiga vita. Huna majibu. Huna majibu. Sikuombei. The only thing I was supposed to pray for you is for you to have answers in your office. Kila jaribu limekuja kukupa furaha. It matters how you deal with it. Every challenge ulionayo sasa hivi, hata ya kodi, it is there. Kwa sababu Mungu hatakupa kodi peke yake. Tabia ya Mungu hasolve tatizo ulilonalo. Mungu anasolve tatizo ulilonalo na tatizo la kesho pia. Mungu akikupa kitu anakupa cha sasa na change.
Yes.
So hata kama una tatizo la milioni 3, Mungu amekuwekea milioni zaidi ya 3. Anything that you have now as a challenge, it is there to expose you to more wealth.